Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia kwa sasa hivi. E bwana, kuna story hivi ambayo toka juzi inaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni, na leo hii hii story inazidi kuwa kubwa zaidi. So kabla sakata halijawa la moto, tumeona ni bora tukusogezee ili uweze kusanuka kwamba ni nini ambacho kinaendelea huko mitandaoni. By the way, kuna mdada fulani hivi ambaye anajulikana kwa jina la Husna Maulidi, eh?
Okay.
Ya, huyu mdada si mdogo kama ambavyo tunadhani, lakini ni mdada ambaye katokea kutrendi sana, yaani si mdogo kwenye swala zima la kimtandao. By the way, labda tu nikusomee hapa status zake ambazo anazo. Naona hapa ni Miss Tanzania, akaweka top model. Sasa sijajua Miss Tanzania mwaka gani, lakini vile vile amesema ni top model mwaka 2011, ni Miss Kinondoni mwaka 2011, ni Miss Sinza mwaka 2011, vile vile ni video vixen, namuona hapa ni actress, lakini vile vile ni hair ambassador, lakini hatujajua kwamba ni hair gani, au sio?
Okay. Okay.
So hizi ni moja kati ya sifa ambazo mwanadada huyu anazo. Nimeamua kwanza kukutajia sifa ili uelewe kwamba si mdogo. Kwa hiyo utaangalia hapa ni top model mwaka 2011, Miss Kinondoni mwaka 2011, Miss Sinza mwaka 2011 vile vile. Ukiangalia kwenye akaunti yake ya Instagram watu ambao wamemfollow, naona hapa kuna Esma dadake Diamond, ambapo leo ndo mada kuu ambayo inaenda kuzungumziwa na mdada huyu ameonekana kutrend kwa sababu anadaiwa kwamba ana mtoto wa Diamond. So kabla hatujafika huko, ngoja tukutajie hapa kwanza mastaa ambao wamemfollow. Naona hapa kuna Esma ambaye kamfollow. Sasa ukianza kuona kwamba kuna familia ya Mondi hapa imemfollow, jua kuna kitu hapa, au sio?
Kweli. Jua kuna kitu. Kweli.
Vile vile namuona Wema Sepetu, waga si mtu wa kufollow watu ovyo.
Yeah.
Na ukiwa star sidhani kama unaweza kumfollow mtu ovyo.
Yeah.
So naona hapa Wema Sepetu amemfollow, naona Wolper Stylish, Jacqueline Wolper amemfollow.
Amemfollow pia.
Kwa kama Jacqueline Wolper amemfollow, wazee si wa kitoto. Vile vile namuona mwanadada Hamisa Mobetto, naye pia kamfollow. So inavyoonekana kwamba yeye huyu mdada ni kwanza ni star kwa sababu anajuana na mastar.
Yeah. Yeah, ni mtu mdada ambaye anajulikana na ana jina. Yaani sio kwamba labda ni mdada tu ametokea from nowhere afu akaja akajitangaza kwa haya maneno ambayo ameenda kuyaongea.
Na ana jina.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana jina na anachokifanya kweli kinakuwa na kwenda ndani yake.
Yeah. So kama anatafuta ustar, I don't know, labda anatafuta ustar mkubwa kuliko hapa alipo, na nimeangalia kwenye page yake ya Instagram ana followers 185,000.
Sio mtu mdogo.
Si mtu mdogo, amefollow watu 706 tu. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni mkubwa kiasi gani.
Yeah. Yeah.
So huyu mdada ni tokea zamani naona waga anapenda sana kuposti picha za Mondi.
Yeah.
Na juzi aliweza kufanyiwa interview akaweza kuulizwa kwamba why wewe kila siku unapenda sana kumposti Mondi?
Yeah.
Akasema namposti Mondi kwa sababu na sababu zangu binafsi ambazo zinanifanya niendelee kumposti huyu jamaa.
Nimefanya ni post. Kweli.
Akaweza kuulizwa kwamba kwa nini waga unapendelea kujiita Mama D au Mama Diamond?
Yeah.
Akasema kwamba mimi najiita Mama Diamond kwa sababu huyo mtu ambaye najiita kwake nimeshapata naye mtoto.
Ana mtoto.
Na mtoto wa Diamond Platnumz.
Yeah.
Unaona? Sasa imekuwa ni gumzo mitandaoni toka alipozungumza hivyo, design kama watu wakaanza kuconnectisha doti, na mdada huyu leo hii amekuja kulipua bomu kabisa. Jana tunakumbuka kwamba ilikuwa ni siku ya wakina baba duniani.
Yeah, kweli.
Unaona? So huyu mdada akaamua kumposti Mondi na kuandika kwamba Happy Father's Day. Happy Father's Day.
Yeah.
So ukiangalia manake mtu ambaye anamposti mwanaume yoyote tunajua ni manake ni kwamba huyo mwanaume amebahatika maybe kumzalisha au kwa namna moja au nyingine labda anaweza akawa nani yake baba yake.
Yeah. Yeah.
Unajua. So huyu hapa amemposti Diamond kwa lengo gani? Na akasema kwamba Happy Father's Day. Kama tulivyomuona mwanadada Hamisa kamposti Majizo, kamposti Diamond kwa sababu ni baba.
Wamezaa na hawa.
Yani wale wote wawili ni baba wa watoto wake.
Yeah.
Lakini vile vile tukamwona Zari amemposti Mondi kwa sababu ni baba wa watoto wake. Vile vile tukaja tukamwona hata huyu Elizabeth Michael amemposti Majizo kwa sababu naye vile vile ni moja kati ya mtu ambaye anatarajiwa kuja kupata baba Kupata mtoto kutoka kwa Majizo.
Kweli. Na kuna watoto ambao anawalea na kuna watoto wa Majizo ambao anaishi nao, anawalea kama watoto wake. Yeah.
So swali ni je, huyu Husna Maulidi yeye amemposti Mondi kama nani? Mashambulizi yalikuwa ni mengi sana kwenye komenti, watu wengi walitiririka kwanza kumtukana na nini, si unajua zile, yani Watanzania wanaga dogo na wameshamuonyaga. Ukijaribu kupita hata kwenye hizi posti za nyuma ambazo alikuwa na posti, kama hapa naona aliposti tarehe ilikuwa tarehe siku 5 zimepita, unaona alimposti Nasibu na kuandika kwamba Nasibu kama Nasibu, alimposti Mondi alafu akaandika Nasibu kama Nasibu. Vile vile kuna tarehe 12 Juni alimposti Diamond na akaandika Lion. Unaona? Kwa hiyo ni mara nyingi sana waga anamposti, ndio maana hata watu wengi sasa walijawa na maswali, alafu ukizingatiwa ni star na ukiangalia star anamposti, alafu kuna familia ya Diamond pia hapa imemfollow Esma, unaona Esma kamfollow.
Yeah, kweli. Follow, yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni shaka, kuna mashaka ambayo yanaendelea. Sasa leo baada ya kuposti hiyo picha ya Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram, sasa kuna mdau mmoja hapa akaja akamwambia kwamba wewe naye hebu tulia huko, kwa kung'ang'ania jambo ndio mwenyewe. Watu kukosea unadeti Chibu imekuwa shida. Wache mwanaume kwamba uache mwanaume aliyekuzalisha umgande baba wa watu. Nyie ndo mnamharibia jina. Anasema muishi aliyekuzalisha, tuondolee kiki sisi. Wacha kufosi mambo. Kashasema yupo single, pambana na hali yako. Ebu anasema pambana na hali yako, alafu akamuita kope wewe. Unaona eh?
Okay.
Sasa ukiangalia hii ni comment ambayo huyu jamaa alikuja kumwambia huyu mdada kwamba nyie ndo watu ambao mnamharibia jina Diamond. Yaani unaacha kumuishi mwanaume aliyekuzalisha, unang'ang'ania mwanaume wa watu.
Yeah. Mwanaume aliyekuzalisha. Yeah.
Anasema kwamba sisi hatutaki kiki za kijinga, na Diamond Platnumz kashasema yupo single. Nadhani hata juzi aliweza kucomment alipokuwa Mbosso amekuja amempost sijui na nini, akamwambia kwamba bwana mimi ni mtu ambaye nipo single.
Single.
Vile vile tukamuona pia hata Juma Lokole na aliweza kumpost akasema mzee ambaye upo single.
Juma Lokole, yeah.
Diamond Platnumz akaja akamwambia kwamba nipo aswa, nipo single na sihitaji mwanamke.
Tena sihitaji mahusiano.
Unaona eh? Sasa huyu Husna Maulidi baada ya kuona comment ambayo ujamaa amemvaa, akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba ukumbuke pia mimi ni baby mama wake, kama hautaki basi kakojoe ulale. Unaona eh? Kwa hiyo inavyomaanisha ni kwamba huyu licha kwamba watu wengi wanamvagaa, watu wengi wana design kama wanamshambulia kwa matusi kwamba mbona anang'ang'ania Diamond, yani anamng'ang'ania sana, kuna nini?
Yeah.
So amekuja kuwajibu kwamba ukumbuka mimi pia ni baby mama wake. Maanake ni kwamba yeye pia ana mtoto wa Diamond Platnumz.
Huenda unajua nilipita kwenye comment baadhi hapo chini nikawa kabla hajafungiwa kwamba kuna watu walikuwa wanasema huenda itakuwa ni kweli, maana inaonekana huyu hapa mdada ashawahi kuugua na Esma na Hamisa Mobetto akatengeneza group la WhatsApp ili kumchangia, umeona?
Kabla hajafungia.
Sasa baadaye tena kuna mtu akacomment kwamba hivi huyu itakuwa ni ukweli, maana kipindi ameugua Mama Dangote na Esma walienda hospitali kumuona. Umeona? Sasa ndo watu wanaanza connect dot na huyu sio kama ni mtu mdogo, ni mtu mkubwa, ana jina, sio kama labda ni mtu yaani labda tuseme ndo anaanza ustar, hapana, ni star. Kwa hiyo maana yake itakuwa na ukweli ndani yake. Huenda kweli ashawahi kutembea na Diamond, na unaweza ukatoka tu yani from nowhere ukamposti mtoto wako na ukamposti mwanaume mwingine, alafu na wewe una mtoto, alafu huyo mtoto ni wa mwanaume mwingine. Umeona? Labda kama anaamua tu kutafuta hivyo jina na yeye kupitia Diamond.
Sasa ukiangalia hapa hivi unajua kuna watu ambao wanatafuta boost kupitia mastaa, unajua zile, kwa sababu ukiangalia huyu mtoto ni kama vile design kama Mwarabu Mwarabu kabisa hivi, unaona huyu kwa maana yake amefuata rangi ya mamake.
Ah, huyo sio Mwarabu mbona huyo? Sio Mwarabu. Nywele mbona za kibongo bongo kabisa. Hii rangi tu mweupe, lakini nywele si unaona hapa nywele hapa kipilipili. Eh? Nywele zetu hizi kabisa hizi kipilipili hiki hapa. Mwarabu hivi tena. Na unaona kwa huenda bana hii rangi tu ni mweupe tuseme kama mamake, ni kama vitu alivyo mtoto wa Hamisa alivyo mweupe, umeona? Sasa huenda sitakuwa na ukweli ndani yake hii story ya kwamba yaweza kung'ang'ania, umeona? Na
Yani hapa hivi mimi yani mimi bado niko katikati.
kwamba
Sijajua ukweli ni upi, kwa sababu huyu mdada kwanza anaonekana ni kweli hatafuti jina, si ndivyo?
ya
Na huenda pia anatafuta jina kwa sababu mtu agaliziki na kidogo alichonacho. Unajua mpaka wakina Esma, wakina Wema Sepetu, wakina Wolper, wakina Hamisa Mobetto waje wakufollow. Kwa design kama tayari una jina mjini.
ana jina kabisa.
Unaona, lakini sasa huenda asilizike na kile kidogo alichonacho. Ndio maana nasema kwamba hapa design kama kuna mawili, aidha ni kweli au la hasha, kwa sababu unajua hata meneja wake Diamond alishaga sema Mondi ana watoto watano.
Yeah, alisha sasa ndo huyo sawa watano watu tunamtafuta. Na watu huwa wanasema
Lakini pia watano wanasemaga mara yuko Mwanza, sasa na huyu tena manake sita au?
Diamond anasema kuna yule mtoto labda yule unajua wa Mwanza huwa haonekani. Kwa Diamond mwenyewe anasema ashaye kumuona mara moja siku amejifungua, anapigiwa simu na Rina wapo Mwanza, akamwambia twende kamuone. Rina ndo anafanya connection na kuja kukutanisha. Kwa hiyo walionana, mtoto kwa bado mdogo. Baadaye Diamond si ilikuwaje sasa alimuuza yule mdada ndo akawa amefanya kumpeleka mtoto Japan. Kwa maana yake huyu mwingine kama vile hahesabiki sana.
Okay.
Kama labda kama huyu watano kweli yupo, atakuwa ni huyu au ni yule wa Japan.
Yule.
Umeona? Kwa hiyo hii haeleweki sasa ni kwa sababu
Kwa hiyo watano huyo ndo haeleweki kwamba ni huyu mtoto wa nani anaitwa Husna eh?
Husna Maulidi
Ya Husna Maulidi au ni yule wa Mwanza?
au ni yule wa Mwanza, kwa hiyo haijulikani. Ila mimi naamini kwa sababu anasema lisemwalo lipo, na huyu mdada sio kama alipo laja, na kama huyu mdada kweli atakuwa anazingua sehemu kubwa sana, maana kujitangaza na mtoto na mtu alafu hauna yani inakuwa sio fresh.
Na kama lipo laja. Unamharibia mtu, unamharibia mtu.
Ngoja tuone hii issue itafikia wapi.
Yeah.
Lakini hii inakuja inaonekana kabisa huyu hapa na Esma ni watu wapo karibu, ni washikaji ambao wapo karibu sana. Kwa sababu hata Esma watu ukija kwenye picha za post za huyu hapa na Esma akashare compost.
Kweli eh?
Unaona, akamwambia nakupenda sana, na Esma kaja akacomment kwamba nakupenda pia mdogo wangu.
Okay.
Umeona? Sasa unashindwa kuelewa sasa kama Esma ameweza kucomment nakupenda pia mdogo wangu, alafu anakuja kujitangaza mimi na mtoto na Diamond. Manake ni mtu ambao yani ni watu ambao wana ukaribu fulani.
Na kama manake huyu yuko karibu na Esma, manake hawezi kumchafulia jina Esma, na manake atajivunjia heshima nini sio zile kwamba mimi ni nimchafulie jina Diamond, alafu Diamond ni kakake Esma, Esma mimi ni rafiki yangu.
Hawezi. Kweli.
Itakuwaje sasa hapo?
Itakuwa ndio ile uliokuwa unasema kwamba jana Esma sometime waga anamfanyaga kaka connection za wanawake. Unaona, kwa hiyo inaweza hata ya hivi hii event kaa hivyo. Huenda hapa Esma ndo Diamond alimkutanisha, Esma ndo alimkutanisha na Diamond. Umeona? Sasa ikawa ndio hivyo mpaka sasa hivi inaendelea. Kwa hiyo vitu vinawezekana, yani huyu akawa ni yupo sahihi.
Oh. Bwana, wacha tuone hii mishi itaendelea itafika wapi. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.